Chukueni kura kwa wingi. Mlisikia Shinali akisema ya kwamba wataangalia Waluhya wamekuja na kura ngapi. Mjaribu sana, mtembee kwa hizi siku zimebaki, muhakikishe ya kwamba tumechukua kura kwa wingi. Hakuna rerun. Nasikia wale wanajidai wanasema, "Oh, sisi tutashinda." Watashinda wana nani? Saa hii Muthama iko kwa 411. Muthama ashasema kwa ajili jana Musalia alisema ya kwamba hawachachaguana katika hicho kikundi chao. Muthama amesema hawa walikuja kwao kwa UDA kama marafiki, hakuna agreement. Chairman wa UDA kwishatema hawa tayari mwaka 2014, 2014, ya kwamba William Samoei Ruto hatakuwa president. Now I have no apologies. Now it is not if or in the event. There is nothing that in the event he becomes. There is nothing like in the event when he will not. Na Azimio. Vihiga. Vihiga namtuma kijana yangu, kijana shupavu, Mheshimiwa Omulele, amwambie Omboko Milemba atapotea. Mimi ndio nilipeleka yeye huko, atoke huko.
Nimesikia nikimalizia, nimesikia wale watu wa tangatanga wakisema Raila Amolo Odinga ni project ya Uhuru Kenyatta, ya serikali. Hii miaka yote mmeona Raila Amolo Odinga, jameni, yeye anaweza kuwa project ya mtu? Na baba ndiye alikuwa na tija wa kina Uhuru Kenyatta na Ruto pamoja. Mtu ambaye alienda Uhuru Park kuapishwa, na Uhuru Park walikuwa watu milioni 1. Mtu kama huyo unaweza kufanya yeye ni project ya serikali? Shame to you. Wale wanasema Raila Amolo Odinga ni project ya serikali. Sawa sawa. Matatu, all aspirants wa Azimio, ukiwa unataka MCA, unataka kuwa MP, unataka kuwa governor, unataka kuwa senator, unataka kuwa woman rep, chini ya Azimio tutakutana hapa Kakamega, tujue nani anataka nini, kwa sababu tumeamua tuwe na kamati ndogo ambayo itaongea na hawa watu, tuwe na masikizano, hatutaki tulumbane.
Kama viongozi wa mkoa wa Magharibi, tuje hapa tuzungumze, tupatiane direction kama viongozi wa Magharibi, tuseme tunaenda direction hii. Kwa siku ya leo, we are making a serious declaration that as a community, starting today, sisi tuko tunaenda direction ya Azimio na Raila Amolo Odinga. Halo? Mambo ya Raila Amolo Odinga, mimi nitatembea na Raila kwa sababu ya kitu kimoja kubwa, being the biggest defender of devolution in this country. Yeye kama angepigana na kusimama, mimi singekuwa nimesimama hapa kama gavana wa jimbo la Bungoma. Mimi nataka kusimama hapa na kuambia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, the way somebody said here, in 2002 you made a mistake. 10 years later, 2013, you made a mistake. This one ya 2022 is probably your biggest political mistake yenye ukienda utazama na utaenda hivyo. Sisi tumeamua kuwa viongozi wenye watatuongoza sisi kama mkoa wa Magharibi ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. But I also want to tell them, sisi hapa zote tumesikizana, tunaenda kupatia Raila Amolo Odinga kura and we're gonna campaign for him.
Lakini pia nawauliza tusichelewe. We must go out. Mzee Atwoli uko hapa. We must negotiate our stake in that government that Raila Amolo Odinga is gonna form.
Maombi ilikuwa ya kwenda mbele ama maombi ya kurudi nyuma? Raundi hii Musalia, you must go home. Tumeelewana? Mimi nikawaeleza Musalia huyu is living in a valley at night. That valley leads him kwa Ruto nyumbani usiku. Hamukunielewa. Nikasema hiyo National Delegate Conference ile ya ANC mimi sitahudhuria kwa sababu I have evidence that Ruto has sponsored it and Ruto anaenda huko. A day before nikahama hiyo chama, nikaingia chama ya Eugene na tutashirikiana na Oparanya tusukume Raila Amolo Odinga awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nikiwa kijana, nikiwa nursery school, Manyonyi Nursery School, Musalia Mudavadi akiwa 29 years, 29 years. Musalia alikuwa Minister for Marketing and Supplies. Musalia ananishindia 23 years. Ruto alikuwa University of Nairobi. University of Nairobi. Saa hii Musalia amepangwa na Ruto. Mimi Musalia akiwa finance minister after 1992 general election, Ruto alikuwa activist wa YK92, activist akichomea Mheshimiwa Jirongo nyama. Saa hii Mheshimiwa Musalia Mudavadi ameenda kuosha vyombo Sugoi.
Watu wanapenda pesa. Mimi nataka kuambia leo Moses Wetangula, wewe umetembea hii Kenya miaka yote, tumekuheshimu, lakini hii maneno ya kubeba mtu kwa briefcase alafu natumalizia mahali pengine, mtu mwenye tunatembea na yeye ni Raila Amolo Odinga. Huyu jamaa wa Sugoi, jamaa mwenye anafanya tunakula tabu saa hii, kama anatusi Uhuru, sisi atatufanya namna gani? Anatuambia tuko bottom up. Hiyo bottom up anatuambia wewe bottom, atakuja kuuza cabbage hapa Kakamega shilingi 3 sababu amepanda shamba mzima. Na wewe mkulima utauza nini? Wewe una avocado, yeye anapanda avocado. Saa ile atauza shilingi ya avocado inaenda chini kwa sababu ameleta inflation. Yeye ndio mtu amefanya stima tunalipa bei ghali. Yeye ndio peke yake alitengeneza hizi poles mnaona za stima, ati anatuuzia. Sasa wewe kama unataka kuwa rais na wewe ni mfanyabiashara katika hiyo serikali, nani atapata kitu kwa hiyo serikali? Munakubali twende hii safari? Munakataa waizi? Munakanyaga waizi? Na wewe Musalia, wewe tumekubeba kama mtoto wetu. Wewe huwezi amini sisi Waluhya tuko na wewe mpaka uende tena utuambiange huko venye mama yako anatoka huko sijui nini. Wewe kama ulilaaniwa, yenyewe ulilaaniwa kupata hiyo uongozi. Kila miaka 10 unapoteza kitu, kila miaka 10. Lakini mimi naomba bandu b'omurembe kuchenda luchendo ulu bana beru, kutile bana beru balitsa tabu, na nyinyi viongozi tuanze kusaidia watu wetu wapate kazi na wafanye kila kitu. Mbarikiwe sana.
Kwanza nashukuru Ruto, umetuondolea mzigo ambayo imekuwa ikitusumbua miaka yote, baba haendi State House. And for the people of Western, tunataka tuwaambie whoever deals with Mudavadi, we were no longer responsible for him. Deal with him at your own risk. Wakati Ruto utamuita Uhuru Park to swear nini ile ya bandia, hautaona huyo jamaa, atakutoroka. Tungekuwa na wazee 10 kama wewe, magharibi ingeenda mbali. Nataka nishukuru sana. Nataka nishukuru pia Eugene Wamalwa Na governor wa Kakamega Oparanya for leading us. I want to say this. Wakati nimekaa hapa chini, nimekuwa nikiangalia historia ya Mudavadi. And I want to tell you the report is very bad. The report is terrible. Nimeangalia historia ya huyu jamaa kuanzia mwaka wa 2002 wakati wa Kenya walikuwa wameamua kung'oa Moi kwa madaraka, yeye akasupport Uhuru Kenyatta na wakaanguka vibaya sana. Nikaangalia mwaka wa 2007 akakuja akajiunga na Tinga, kumbe he was a bad omen. Baba akaanguka kura, yeye ndiye alituibia kura. Nikaangalia mwaka wa 2013 wakati Wakenya wameamua kwenda mwelekeo mmoja, yeye akajifanya anatumiwa kugawa kura ya Waluhya na akaenda kwa debe akapata kura 400, akaanguka terribly, a very bad omen. Nikaangalia mwaka wa 2017 wakati alianguka, baba akamsukuma. Raila has been very patient with Mudavadi for many years. Akamleta, he was in political oblivion. Akamleta, akamweka kwa NASA. Kumbe he was also a bad omen. Mnajua pia what happened. Hata kwenda Uhuru Park peke yake angeweza kufika huko. Sasa saa hii nataka watu wa magharibi munisaidie. For the first time I want to thank William Ruto. William Ruto wants Raila to be the president because ametuondolea mzigo yetu, ametuondolea mzigo, ametuondolea. We are again here in Kakamega. We want to risk again the leadership of Western into your hands. Do not follow the Mudavadi route. Msituaibishe wakati mwingine. Mimi ndiye am the youngest member of parliament in Western Region. I want to warn Oparanya and Eugene. Mukifanya makosa Mudavadi amefanya, mimi nitakuwa hapa na nitawanyorosha vilivyo.
Mimi na Oparanya tuliwaambia farasi ni wawili, ni Raila na Ruto. Hao wakakaa katikati, kumbe wamengoja Ruto awaambie okahaha, okahaha, okahaha. Si Ruto amepita hapa juzi akawaambia okahaha, si walienda? Na ujue mtu akikwambia okahaha, ukienda si unajua anaenda kukufinya kitu. So sisi tutaenda mbele and we want to take the route that will unite this country. And for me, it is very clear that in this election, in this year, Kenyans are going to choose unity over division. Because we have one team that is talking about a united, indivisible nation called Kenya under the Azimio banner. Lakini tuko na ile timu ingine ya UDA, wamekuwa Eldoret juzi wakisema kuna madoadoa na kuna wale sio madoadoa. Hiyo ni sisi tumesema hatutakubali siasa ya kutugawanya kwa misingi ya kikabila, misingi ya kidini ama kiuchumi. Kusema sisi ni Hustler Nation, wale wengine ni dynasties, hatuwataki. We want ile barabara ya unity ya Azimio ambayo itatuunganisha sisi sote, that will not just speak for the Hustler Nation but the entire Kenyan nation. 47 million of us in all our 47 counties. Nani alichampion devolution tukawa nayo Kenya? Ni nani alipinga devolution? Nani alipinga devolution? Nani aliunga devolution? Kwa BBI ni nani ametaka kuimarisha devolution? Sasa the choice to me is as clear as night and day. If we want devolution to be protected, the champion of devolution is none other than Raila Amolo Odinga. If we want our economy to be safe and Kenya to be protected from economic saboteurs, that job can be done by none other than Raila Amolo Odinga.
Sasa leo ndio tuko hapa na ndugu zetu ambaye wameenda, wale mmesema hapa buy Musalia and get Wetangula free, wameenda. Sasa sisi tunataka kujipanga Because wameenda na sisi sasa tumepata viongozi wengine. Sasa sisi wote tunajua group birds of same feathers flock together. Sisi watu wa Budalangi today we are suffering because of floods, kwa sababu ya William Ruto. Na watu wa Nyando, we are suffering because of William Ruto. Pesa ile ingekuja ijenge dams zizuie mafuriko Budalangi, anachukua anapeleka Kimwarer na Arror 70 billion na wanaiba. Si tumekubaliana sasa hiyo ni group ya wezi? Na sisi wote tunasema tunaunga baba mkono, tunaenda na baba mbele.